Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo na kwa sasa nataka nikakuletee takwimu za Juma Mgunda toka akabidhiwe timu ya Simba Sport Club. Tangia Juma Mgunda ajiunge na Simba ameshacheza mechi takribani 4 ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Lakini kabla sijakwenda kukujuza takwimu hizo kwa undani, ukae kujua kwamba Juma Mgunda kabla ya kupandishwa katika timu hii ya wanaume baada ya Abdelhak Benchikha kuondoka, Juma Mgunda alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Simba Queens na aliwezesha kuchukua ubingwa huu katika msimu huu, na mpaka sasa Simba Queen wako kwenye top na wanaongoza ligi hiyo ya wanawake ambayo inaelekea ukingoni. Sasa nikakupe takwimu za Juma Mgunda katika mechi hizi nne ambazo ameziongoza toka kocha Abdelhak Benchikha kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya Benchikha kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, wanasimba wengi walikuwa na simanzi, lakini tunaweza tukasema kwamba Mgunda alikuja kama mtu wa kuwafuta machozi wana Simba na wachezaji wa Simba kwa ujumla, kwa sababu baada ya kuingia kwenye kikosi wachezaji wameonyesha morali kubwa na wameweza kuperform vizuri sana katika mechi nne walizocheza. Mechi ya kwanza kuisimamia Juma Mgunda ilikuwa ni mechi dhidi ya Namungo. Mechi hii ilipigwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium huko Lindi, ambapo mechi hii ilimalizika kwa suluhu ya magoli 2-2, Namungo wakifunga magoli mawili na Simba wakifunga magoli mawili. Kwa hiyo mechi yake ya kwanza kujiunga baada ya kupanda kuifundisha timu ya wakubwa aliweza kutoa sare na kuvuna pointi moja. Sasa baada ya mechi ya pili kutoka katika mechi ya Namungo ilikuwa ni mechi ya Simba na Mtibwa. Mechi hii ilichezewa katika uwanja wa Chamazi na Simba walikuwa nyumbani, ambapo Simba waliweza kushinda magoli 2-0, na hivyo kuwawezesha Simba kuondoka na pointi tatu muhimu katika mchezo huo na kuweza kuifanya Simba kupata clean sheet ya kwanza toka aisimamie timu yeye. Mechi nyingine aliyocheza ni mechi ya Simba na Tabora United, ambapo mechi hii pia ilipigwa katika uwanja wa Chamazi. Pia Simba iliweza kushinda magoli 2-0, pia kuiwezesha Simba kuondoka na clean sheet katika mechi hiyo na kuondoka na pointi tatu muhimu. Mechi ya nne ilikuwa ni mechi ya Azam vs Simba, ambapo mechi hii ilipigwa katika uwanja wa Chamazi, lakini Azam walikuwa wako nyumbani. Mechi hii pia iliwawezesha Simba kuondoka na pointi tatu muhimu na clean sheet kama ilivyo kawaida katika mechi mbili zilizopita. Mechi ya Azam ilikuwa ni mechi ngumu sana ambapo wengi walikuwa wanaitazamia na waliona kwamba Simba wanaenda kufungwa, lakini kwa kutumia mbinu za kocha Juma Mgunda Simba waliweza kuondoka na ushindi mnono wa magoli 3-0 na kuondoka na pointi tatu muhimu. Tunaweza kusema tangu Juma Mgunda akabidhiwe timu amevuna jumla ya alama 10 na clean sheet 3 ndani ya muda mfupi sana akiwa anaitumikia timu ya wakubwa baada ya Abdelhak Benchikha kuondoka ndani ya Simba Sport Club. Tunaweza tukasema kwamba kocha ambaye anaweza kukaa na wachezaji na kuwashawishi na kuwafundisha kirahisi, kwa sababu toka amepewa timu wachezaji wanaonekana uwanjani dhahiri shairi, wana ile morali na wanataka kucheza kwa mafanikio, tofauti na mechi kadhaa hapo nyuma ambapo alikuwa anaongoza Abdelhak Benchikha. Wewe kama mwana Simba, wewe kama mwana Yanga au wewe kama mdau wa mpira Tanzania, unaonaje Juma Mgunda anafaa kupewa timu ya Simba moja kwa moja kuelekea katika mashindano mbalimbali msimu ujao, au Simba waendelee kutafuta kocha mwingine? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa. Bye bye.